Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Naongea na wewe ambaye ni mfanyabiashara lakini hamna mapesa uliovuna tangu uanze kufanya biashara. Naomba uniazime masikio yako wewe ambaye ni mwanandoa, lakini mpaka leo hii ndoa waiona ni chungu. Niazime ubongo wako unielewe, wewe ambaye hali yako ni ngumu, huna hili wala lile, na Waswahili wenyewe wana maneno yao, wanasema Aswahili ana lile. Leo katika kipindi chetu hichi tutazungumza maneno yatakayofanya maisha ya kila mmoja wetu yabadilike, maneno yatakayozifanya ndoa ziimarike, biashara zinawirike. Kila ambaye anasikiliza maneno haya mambo yamkunjukie na yamnyoke. Siri ya haya maisha ipo katika baraka. Mambo yetu yanakwama kwa sababu hamna baraka kwenye yale ambayo tunayafanya. Mambo hayaendi kwa sababu baraka tumezitupa kule. Hali zinakuwa ni ngumu kwa sababu twaishi bila kusindikizwa katika maisha haya na baraka. Mwenyezi Mungu anazungumza kwenye Qur'an, anasema walau baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walau anna ahlal qura, lau watu wa mji fulani, amanu, wangelimwamini ukweli wa kumwamini Mwenyezi Mungu, anasema Mwenyezi Mungu angefanya hichi kifatacho, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh, tungewamiminia watu hao baraka zitokazo mbinguni na ziibukazo ardhini, na mambo yao yangewanyokea. Kupitia aya hii ona kwamba mambo yetu hayanyoki kwa sababu hayana baraka. Si leo katika kipindi hichi tutaeleza tunu ambayo lau wawanayo wewe na wanao nyumbani kwako, tunu ya kula pamoja. Tunu hiyo ukawa uko nayo wewe na wafanyakazi wako, tunu hiyo ukawa uko nayo wewe mwanachuo na wanafunzi wenzako, tunu hiyo ukawa uko nayo wewe na mwanandoa mwenzako. Basi Mungu atajalia, kama ni mwanachuo utapata baraka katika masomo yako, kama ni mwanandoa utapata baraka katika ndoa yako. Bali maulama wametafsiri baraka ni neema inayotoka kwa Mungu inayokifanya kitu kidogo kikawa ni kingi. Sasa katika vitu ambavyo vitamfanya mtu apate baraka, yani Mungu aweze kuubariki huo wakati wako, Mungu aweze kukubariki huo mwili wako, Mungu aweze kukibariki hicho ukifanyacho. Miongoni mwa vitu vinavyoleta baraka ni watu kula pamoja, mila ya mtoto na baba yake kukaa pamoja wakala, mila ya mtu na mpenzi wake, mtu na mke wake, mtu na mme wake wakawa na kula pamoja, mwanamke hali mpaka mumewe aje wale wote. Mila ya wanafamilia wakaamua kukaa wakala pamoja. Kitendo hichi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekielezeaje? Siku moja maswahaba walimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulallah, Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna naakul, sisi tunashangaa kitu kimoja hatuelewi inakuwaje, kwamba tunajikuta tunakula kila siku wala nashba, lakini hata tuleje, hata tule vipi, hatushibi, twajikuta bado tuna njaa. Angalia majibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akawaambia, sikilizeni niwaambie, ijtamiu ala taamikum, mwataka mshibe, mwataka mshibe. Jibu hili nalileta kwenu pia wanandoa, mwataka ndoa inone. Jibu hili nalileta kwenu wafanyabiashara, mwataka mtoboe.
Jibu hili naleta kwenu nyote mnaonitazama, mwataka mambo yawe, ijtamiu ala taamikum, ili mambo yawe basi kusanyikeni mle pamoja. Ijtamiu ala taamikum, mkila asile kila mtu peke yake. Anatueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tuweke sinia moja, kama nkisinia sijui ncha aslei nani, basi kiiliwe kwa pamoja. Kama nkisinia cha mihogo usile peke yako, watu wakae pamoja, wale pamoja. Ijtamiu ala taamikum. Hakuishia hapo, akaendelea kusema wadhkuru smallahi taala, na mtakapokaa mumtaje Mungu, mseme bismillahi rrahmani rrahim. Angalia sentesi ya mwisho alomalizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema yubarak lakum fihi, mkifanya hivyo mtabarikiwa kupitia chakula hicho. Sallu ala nabi. Mungu, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Mungu atatia baraka kwa wanandoa nyinyi ambao mkiamua kula hali kila mtu kivyake mwala pamoja. Mungu atatia baraka katika familia zote za wale watu ambao wakiamua kula wanakaa wanakula pamoja. Baraka ikiingia katika ndoa, mtajikuta mwapata watoto wema, Mungu atafungua riziki. Baraka ikiingia katika biashara, mtajikuta wapata wepesi katika biashara. Mambo hayawi kwa sababu hayana baraka. Katika kipindi chetu cha leo tumeletewa solution, utatuzi wa kutatua changamoto zinazotukabili katika maisha. Utatuzi huu ni watu kula pamoja. Ni mimi ndugu yenu Mubarak Hassan Chizenga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Zahmid TV.